Mr. Speaker, ukiona mtu anapinga Raila, huyo ni mtoto wa diaper. Raila hakutumia diaper. Lakini hao watoto wa diaper wenye wanafungwa diaper hawajui maana ya napkin ndio wanapinga Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga is an organization. Hauwezi demolish your organization. Mr. Speaker, ukiguza Raila, that means you are saying that this country should be dispersed and everyone should go back home. Ukitaka kuguza Raila Amolo Odinga, then build very many prisons kubeba hawa watu wote, Mr. Speaker. In fact, yenye inaweza beba watu 54 million. Hata mimi mtoto wangu saa hii ni mtoto wa 9 months na ameshajua Raila, hiyo ndio kitu ananiamshanga nayo. Akiamuka baba Raila, baba Raila. Hiyo ndio kitu mtoto wangu amejua. Na nimepata kugundua watoto wamezaliwa hii enzi Raila alikuwa anapiga campaign very, very, they are very much intellectual. Mtoto wangu ni mwerevu sana. Nijua ameanza kutaja majina ya Raila Amolo Odinga. Na wewe senator wa Nandi unataka kupinga Raila Amolo Odinga. Wewe ni nani upinge Raila? Raila is our president. Ruto ni president wenyu. We don't recognize his administration. Just the way Raila said. Na sisi Raila akisema ni hivyo ni hivyo. Alisema tusiende na gari kazi. Mimi sasa natumia farasi nikienda kazi. Juzi nilienda na farasi, leo kesho najua nitaenda na baiskeli. Niko na mbili, farasi baiskeli, farasi baiskeli. Hata dogi yangu sasa nataka kumtrain aanze kunibeba. Nikimwambia kazi tao ananibeba. Nitanyima hii serikali tax. Ile ninalipa kwa unga ndio imewatosha. Mr. Speaker, nikiongea kwa mapolisi. Mapolisi ni nyinyi ndio tunawasaidia. Na kama umejua uko hapa, unalipwa 18,000. Mimi na 35,000. Na ikatwi. Mimi napewa, boss wangu ananiandikia check and deposit ama ananipatia cash na ananitumia M-Pesa each and every month. Na niko na marupurupu yangu na ikatwi yako 18,000 bado inanyongwa. Na bado hasa hajaweka 1.5 ya nyumba. Unadisiviwa we unatoka huko kwetu Migori, uko na nyumba yako, uko na shamba, unakata 1.5 ajengee mtu wa Nairobi. Kwani wewe kwenye huna nyumba? Use your brain. Use your brain, afisa. Najua mko hapa. Ni nyinyi tunawapigania. This revolution is for police officers. Mutoke from 18,000 to at least 80,000. Juu ukiona wenye wanapigania, unapiga Raila mwenye each and every second, hata sasa hivi linaongea 35 billion imeingia kwa account yake. I'm sure. 35 billion imeingia kwa account ya Raila. Na wewe time unakimbizana na watu, umekula popcorn alafu unakuja kukimbizana. Mr. Speaker, I'm very bitter with this president. And the advice I would like to tell Mr. President, rule the country with the interest of the nation. Don't be pushed with akina Cherargei yule senator wa Nandi and Osoro mwenye kichwa yake imegeukwa. Jalango ni mtoto alikujwa nayo. Usidisive, don't get driven na watu. Wewe kama unafanya kazi, fanya kazi. Don't get driven with the West countries. In fact, Mr. Speaker, nikimalizia, for now nimeanza kitu ya team Russia. Mimi na support Russia. Kama umeujua wewe ni supporter wa Russia, kuja register na mimi tuende tuone Putin. Saa hii tunataka kulipua. Russia anataka hata nita organize.
We wacho tieki.
Kesho tutakuwa na Putin kwa nini? Kwa conference akuje Kenya.
Wang'owa.
Nilishamwambia party ya kulipua lipua. Tutalipua. Juu sitaki hii serikali ya United States of America. Wao ndio wametuwekea huyu mtu hapa kwa uongozi. Alafu wanataka juu ni dola yao ndio itumike. We won't use dollar now. We will use Kenyan shillings. Mimi sasa hii nimeanza kwa nyumba yangu, ukiona transaction yangu ni ya Kuwait dinar. Situmii dollar, no more dollar. Sitaki vitu za West countries. I'm done, Mr. Speaker.